Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.
Assalamu alaikum, mpenzi mtazamaji wa Faidika na Mawaidha kupitia online TV. Leo tena kwa mara nyingine katika Maisha ya Muislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, sharru taam taamu lwalima yudaa ilaiha laghniya yutraku lfuqara. Shari ya chakula ama chakula kibaya kabisa ni chakula cha karamu. Mtu ameandaa sherehe yake, pengine ana harusi na tafrija mbalimbali. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, katika mialiko huwa wanaalikwa na kuthaminiwa matajiri ambao wenye uwezo na mafakiri huwa wanaachwa. Tumeona katika sherehe mbalimbali zikiwemo za harusi, kuna watu wanaalikwa, haijakatazwa kualikwa matajiri wenye uwezo, la, dini hii inawathamini watu wote, lakini bahati mbaya sana wale wenye kukihitaji chakula zaidi ambao ni mafakiri huwa hawathaminiwi. Wanaalikwa watu ambao watakula tonge moja, tonge mbili, tatu, na baadaye kile chakula kinaenda kumwagwa ama kinakusanywa, wanakuja wanapewa mafukara, yaani mafakiri wasiokuwa na uwezo. Ina maana wale mafakiri walio wanakihitaji chakula zaidi na ambao wanaweza wakakila wakafurahika huwa wanaachwa mbali, na inafikia mahala wanaziwiliwa hata kuingia sehemu hiyo ambayo karamu ya chakula imeandaliwa. Tuwathamini sana mafakiri, tuwathamini hata na watoto wadogo. Watoto wadogo kadhalika wamekuwa wakiachwa mwisho, pamoja na utukutu wao na matatizo yao mbalimbali. Wao ni watoto. Mafakiri huwezi kujua kule kwao kung'ang'ania kile chakula, pengine ni njaa. Kwa hiyo tuwathamini ili tuweze kuishi katika mfumo wa mafundisho ya Uislamu. Muislamu siku zote katika maisha yake atakiwa kuishi ndani ya mfumo wa Uislamu namna unavyoelekeza. Andaa karamu yako, waite watu wa aina wote na wote uwathamini katika chakula, ili chakula hicho kisiwe ni chakula cha shari kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallama. Faidika na mawaidha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rabbi wajaze thawabu viongozi wa